Taasisi hii inaenda kuwashika mkono kwa chochote kile ili waweze kwenda kuendelea na masomo. Tunaenda kuwakabidhi hundi kwa ajili ya kuwasaidia hao watoto wetu kuendelea na masomo. Wanufaika wangapi? 47. Kuna wanufaika 59 wanaenda kwenye ngazi ya diploma, stashahada, na wanufaika 9 ni cheti, certificate, na kuna mwanafunzi mmoja anaenda form 5. Kwa ujumla tuna watu 116. Tuna watu 116 wananufaika. Sasa uniambie, kwa mchanganyiko huo, na hapa mkiangalia jinsi tulivyokaa, tumetoka sehemu tofauti tofauti, kila kata. Hivi kuna mtu anaweza akasema kwamba hajaguswa na Nyansaho Serengeti hii? Asilimia 36 ni wanawake wasichana na asilimia 64 ni wanaume. Hicho kiasi mlichopewa ni kidogo, lakini kikubwa.
Lakini pia tunamshukuru Dr. Nyansaho kwa kutuwezesha kufanya jambo hili siku ya leo. Lakini pia niwashukuru sana viongozi wa serikali, mkuu wetu wa wilaya pamoja na katibu tawala wetu amekuja hapa kwa niaba yake. Kama nilivyosema awali, jambo hili linafanyika kwa sababu ya moyo wa upendo, na sisi tunawapenda. Ingekuwa ni vigumu sana, angekuwa mtu mwingine kupewa kitu kinaitwa fedha kumpelekea mtu fulani, alafu asifanyeje, asipunguze kidogo au asipeleke kama ilivyotolewa. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwatia moyo na mambo yakae vizuri. Kwa hiyo kwa siku hii ya leo Dr. Nyansaho au kupitia Nyansaho Foundation ameihiari kwa moyo wake wa upendo kuruhusu shilingi milioni 41 na laki moja kwa ajili ya zoezi ya siku ya leo.
Namshukuru Dr. Nyansaho kwa kutupatia hii dhamana ya kutusaidia kutuwezesha kuendelea na masomo yetu. Mwanzoni nilikuwa sina uhakika wa kuelekea chuo, lakini kwa sasa nimepata hii fedha na uhakika wa kuelekea chuo na kuendeleza na masomo yangu. Natarajia kuwa dokta.
Nimefika hapa kwa Nyansaho Foundation, nashukuru kwa msaada ambao umeweza kutuwezesha wana Serengeti ili watoto waweze kufanikisha katika masomo yao. Nashukuru sana kwa msaada, kwa jinsi anavyotubusti wana Serengeti na kwa jinsi ambavyo na mimi mwenyewe nimeguswa kwa mchango wake. Mungu ambariki sana. Mimi kwa maoni yangu, naomba wazazi tujitolee kwa moyo wote tuweze kuwasomesha watoto. Elimu ni ufunguo wa maisha.